Hii ni Planet Bongo, washikaji zangu, tuko live sasa hivi saa 10 tunajichimbisha. Unajua holiday ndo hii.
Yes.
Niliwauliza watu kwamba inabidi waniambie top 10 ya wasanii wanaowapenda. Uweza amini tumekuja kugundua mwanangu, top 10 ya Bongo inasumbua kweli kweli. Bana, niko na Stamina Sholo Bwenzi kama mkubwa. Mkubwa wa kazi.
Unaona?
Uko poa kaka?
Poa mwanangu, niambie.
Safi bwana. Bwana, niko na kijana wako Bando hapa.
Safi, nzuri hiyo.
Eti nzuri hiyo. Bana, niko na kijana wako hapo bwana. One of the thing ambavyo kwanza nilikuwa natamani kwanza mzungumzishane, msalimiane kwa sababu it's like taarifa zilizopo mitandaoni nyingi bwana, wameblokiana, waongei, na Bando katambia mna miaka 4 hamjawahi kuzungumza eti.
Bado nakutanaga naye kwenye mashow huko nini, fresh tu.
Eh bana.
Tunasalimiana, maisha yanaendelea leo.
Ah bwana, mimi kwanza muongee mimi nisikie. Mzungumzeni.
Kabogo. Inakuwaje bro? Fresh, uko poa? Ah, shida nini sasa?
Mbona stories zimekuwa fupi hivyo?
Sasa tuzungumze nini?
Eh?
Wewe tuzungumze nini?
Ah, sasa mimi nataka ndo muongee mmalize kwamba bwana shida nini? Shida nini?
Shida kwenye nini sasa?
Ah, nyinyi wewe kwa nini mmeblokiana?
Hatujablokiana.
Eh.
Wala shida, ujue actually hamna shida yoyote kwa sababu hata mimi sina chuki naye yoyote.
For sure.
Kijana wangu najua mapambano yake. Kwa hiyo sinaga chuki naye yoyote na napenda anavyo grow. Ndo hata sisi wenyewe tumetoka kwenye kusaidiwa na tukaweza kuwa wakubwa na mpaka sasa hivi tunasaidia familia na vitu vingine. Kwa hiyo mimi sinaga chuki naye personal. Chuki zetu sisi ni za mambo mengine ya kazi kazi, ambayo sio kwamba ni chuki ya kusema eti ni chuki, sijui vita, ugomvi.
Hebu ni unblock kwanza bro.
Wala
Hebu ni unblock kwanza.
ni nyaya fulani tu hivi, ni nyaya fulani tu hivi, nyaya fulani tu zimepiga cheche ambazo kuna uwezekano wa kununuliwa nyaya mpya. Yaani sio kwamba ni vita, hamna, sio hivyo.
Eh bana, Kabogo.
Yeah.
I appreciate you bro. Naheshimu kila aina ya mchango ambao umewahi kutoa kwangu, na hii najua unajua kama naku appreciate na nakupenda kiasi gani bro. So yeah.
Najua.
One block basi.
Kwa hiyo yani hata mimi sifurahi nikiona hizi issue za mitandao na nini na nini inakuwa sio poa, ila I appreciate you na nitakutumia project yangu nitilie verse bro.
Imeisha hiyo. Mimi sina noma.
I don't know.
Na kwa sababu haya mambo inabidi yawe na mwisho, nitafanya kama alivyofanya Liji Msafi.
Yeah, limeisha.
Tuta unblock na maisha mengine yataendelea.
Twenzetu kaka.
Sasa je, tukiwaambia bwana kaka mimi nikuache bwana, tazungumza nakuja kwenye mbuzi hapo.
Haya, imeisha hiyo ndio.
Tukiwaambia hii ndio show namba 1 ya Afrika Mashariki na Kati ya muelewe. Haya. Haya sasa.
Kwani ilikuwa mpaka ublagi?
And by the sasa nitakupa namba ambayo unampata Stamina sasa.
Mbona watu wanajua?
Ili mambo yasiwe mengi. Goma lako jipya umepiga na Mabi.
Yeah.
Lililopita umefanya na Vanilla.
Yeah.
Lililopita umefanya na Dawei.
Yeah.
Kaka unapenda ma underground kwa sababu utumii pesa.
Sio underground. No. New generation.
Sio kuna tofauti
Underground imeka vibaya sana. Wale wote wana sound kistar. Ni basi tu time haijafika ya kusikika zaidi.
Alright.
Mimi na appreciate sana hii generation mpya. Kwa nini?
Mpya.
Kwa sababu ndio generation ambayo na grow up nayo.
Sure.
Alafu cha pili, mabraza inabidi tufike point tuwapumzishe. Wameshaitumikia game kwa muda mrefu.
Sure.
Kwa hiyo sasa ikiwa wakina nani wanaweza kuwapumzisha mablaza na kuchukua mziki walipopeleka, walipofikisha kupeleka mbele ni sisi. Kwa hiyo lazima tusaidiane ku lift up.
Alright.
Yani
Hii ya kupenda kutumia new generations imekujaje?
yeah.
Ni vile wewe kutaka kukua na hawa ama ni kukosa kuwa afford ma giant huko juu?
Mimi nikikwambia nikihitaji collab na Giant napata, kwa sababu hata ndani tu penye hapa na collab, huyu anafahamu na collab na watu wengi magiant na nini, lakini nafikiri kuna time ambayo msanii unahitaji kutengeneza legacy na kuna time inabidi ufanye kitu kama experience.
Alright.
Kwa hiyo mimi kwa sasa hivi natengeneza legacy yangu. Unajua, kwanza ili uwe mkubwa, cha kwanza inabidi usaidie wengine ili tuone hao wengine wanasaidikika.
Si ndio?
Oh yeah.
Leo hii tukimwongelea Dawei kuna picha inakuijia.
For real.
Tukimwongelea let's say wakina Mabi, wakina Michu, kuna picha inakujia. Ndio kitu ambacho mimi nilikuwa nakiwish kwenye maisha yangu yote ya muziki. Nimetoka street naona kuna watu wengi wana talent, unajua, lakini hawapati tu watu wa kuwashika mkono. Mimi nipo kwenye sehemu ambayo nikifanya ngoma na mtu anaonekana, kwa nini nisisaidie watu wengine?
That's
For sure.
Yeah.
very good.
Kitu kizuri sana kaka. Amna Shaitan pale, hakuna jimbo ambalo limekucheka kwamba uwasemee kidogo. Una passion ya kuzungumza.
Bana, bado time na mimi ni vitu vya muda.
Si ndio?
Bado na muda.
Mwanasiasa gani unayempenda sana? Unapenda kufuatilia hotuba zake au unapenda kufuatilia vikao vyake vya mitandaoni?
Mtu wa kwanza kabisa ni mbunge wa kwetu sisi.
Shaitown.
Patrobas Katambi. Shout kwake kwa sababu ni moja ya kiongozi bora sana katika viongozi bora. Wa pili ni Msukuma.
Si ndio?
Msukuma bana, mimi na appreciate sana kwa sababu napenda hata hoja zake anapokuwa anazichangia na kadhalika. Lakini wa mwisho naweza nikasema ni Jongwe.
Huko huko.
Jongwe bana, kuanzia tambo zake. Yeah.